Mita 6, 6 kilometers.
Hii ni kali, hii ni kali.
Tuweza tunaweza weka pesa.
Hapo sasa
weka, weka,
weka. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hapa sasa
unaona hiyo pace kwanza? Hiyo pace kwanza. Tutaendelea, lakini bado 6 kilometers men under 20, the race has just started. The hardest terrain here at the Chepsaita Cross Country. We told you earlier on that this is history in the making. What you're seeing right now, ladies and gentlemen, is history in the world. 794 is the largest number ever recorded per category in any cross country in the world. And it is happening here at the Chepsaita Cross Country Run. So this is 6 kilometers what you're witnessing right here, right now. The medics would like your attention over to make sure that we're there. Stay on course. 794 of them. There's bound to be a bit of bumping here and there, but the race is on. Alafu sasa tutaanzisha rumba sasa, ama sio?
Na waliogundua hii course wanastahili heko. Hii ni course ya aina yake. I've been to so many cross country events, lakini this one Aiwa.
hii ni ya kipekee. Haya.
Very good. Sasa tuko na Chepterwai traditional dancers hapa. Wakati hiyo race inaingia sasa second lap, tupate nyimbo.
Tumdo. Ole tumdo, Chepsaita, komuche, baibai ole baibai. Lalang ole lalang. Wijin ole wijin. Sere ole sere.
Sere.
Wewe ni mwenyewe kweli.
Asante sana.
Nimeona vile unashikilia. Asante sana. Thank you very much. Thank you.
Just to bring to your attention now, we have more than 794 athletes here on the field, and this is special thanks to the government and the Ministry of Sports led by CS Ababu Namwamba, because the funds you gave for all the 42 camps has made us make history right here in Chepsaita. All these athletes are from all the 42 camps. With those of you who supported financially, and we want to specially recognize the government for that, because out of that sponsorship, we're going to get a better number for future races, and we made record history here by having more than 794 athletes from the 42 camps funded by the Ministry of Sports through the government.
Yes, the 42 camps are across Kenya, Trevor. In fact, we got two in Turbo sub-county where we are. We have the Cheptengel camp and Kapkoinor camp. Na hiyo yote ni kwa hisani ya serikali yetu tukufu ikiongozwa na Ababu Namwamba, and they have done this great in conjunction with Athletics Kenya.
Asanteni sana, asanteni sana upande huo, Trevor, Bakari and the team. Leading is Matthew Kipkoech. Matthew Kipkoech, closely followed by Charles Rotich, Simon Maiwa in the second place, Matthew Kosgei in the third place. Remember, Matthew Kipkoech won the Ol Kalou AK Cross Country build-up. Closely followed by Charles Rotich. Charles Rotich was in the team Kenya that went to the World Cross Country and Budapest, Australia. Matthew Kosgei, Kipkosgei, taking the lead now.
Moja.
Closely followed by Charles Rotich, Simon Maiwa, and the triple chaser here, Matthew Kosgei. Kiprop also in the third, fourth, fifth position now. We also have Wanyonyi also here. Wanyonyi is also here. Remember the competitors here, 794. 794. The race is opening up now. Trevor and Bakari.
Yes, sir, Kipkosgei. Matthew Kipkosgei on the lead here, ladies and gentlemen. Na yote ni kwa hisani ya serikali yetu, who are not only title sponsor, but hao ndio wametoa hisani, wametoa pesa chungu mzima for the sake of this great Chepsaita Cross Country. Ni shukrani kwa serikali yetu tukufu.
Thank you very much. The Government Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports, Talanta Hela, led by the CS Ababu Namwamba, is here this afternoon for making history right here in Chepsaita Cross Country, having funded more than 90% of this entire race, because this is a future investment for the nation. We want to ensure that we get talent here, new talent that will represent our country here and beyond. This is the 6 kilometers treacherous run continuing right now. The men in the category of 20 years and below, 794 of them, the biggest category of a cross country ever in one category recorded in the world, all courtesy of the Ministry of Sports. And thank you so much for making this happen for the people of Chepsaita and for the people of the country, because these athletes right here are from all the 42 camps across the nation. They all represent a diverse talent, tenacity, and strength that is seen here, and resilience as they tackle the treacherous Chepsaita Cross Country run. If you can run and win here, you can run and win in the world.
And the great Chepsaita Cross Country, Trevor.
Now, watching the way back
Chacha.
Trevor and Bakari. Matthew Kipkosgei now and Charles Rotich. They are now close. Rotich are now close the gap. Simon Maiwa. Remember, Matthews actually trains in Iten, whereas Charles trains in Kapenguria. In Kapenguria. We have also Simon Maiwa. From Nandi here. Here is actually real, real work here. Charles now taking the lead. Taking the lead from Matthews. Matthews. Charles Rotich now has taken the lead. Charles Rotich Closely followed by Matthews Kipkosgei. Kipkosgei now taking the lead. They are now exchanging here. I'm telling you, this is going to be an epic, epic battle here. Here we have the two. Remember, here the magnitude of the spectators who are here. I'm telling you, it's incredible. Mashabiki ambao wamefika hapa siku ya leo, Wakenya ambao wamefika hapa hivi, they are in thousands. They are here. Charles now and Matthews Kipkosgei. Things are tough here now. We have Charles, well experienced, all the way from West Pokot, from the camp, but being sponsored by the government in Chewoyet, and Coach Edward Moti. They are also here. We also see Maiwa here. Safi sana bwana TV hapo kabisa. Kwa wale wanariadha, nasikia unasema wengine wanatoka West Pokot, vile naambiwa ni Charles ndio anaongoza hapa. Hii post nakwambia vile iko ngumu, jua iko kali, lakini vile naangalia hapa hakuna hata katika hii kategoria ya wanaume hakuna mmoja amejitoa, wote wanajikakamua, wote wanajikakamua katika hii mbio kilomita 6, kilomita 6. Na hapo sasa ndio unajua kila mmoja anaambia mguuni ponye, nani ndiye atakuja kuwa mshindi katika hii kategori. Na vile umesikia ni rekodi mpya, sio hapa tu bali duniani, kwani kupata wanariadha katika hii group ama hii kategori 794 sio kitu rahisi. Hiyo ni rekodi ile umesikia, ni rekodi ya dunia. Na vile unaangalia wananchi ni wale wale, mashabiki wanaanza kushangilia, wengi wanajua wako na watu wao, wako na wale wanawasikianga tu wanaenda kukimbilia nchi yetu, na leo anaona katika hii mbio, na hata kama sio hii mbio, nasikia kuna wale wanakimbilia nchi yetu ambao pia wamekuja ku ya vile umesikia kabisa, Wizara ya Sports ikiongozwa na Ababu, hiyo yeye ndio na wizara yake ndio wamewezesha hapo.
Ndio huyo namba 1, ndio huyo.
Nasikia camps 44, 42, ambapo hapa tuko katika tuko na mbili hapa, lakini 42 kwenye nchi. Sasa yeye tunaambia asante sana ya Wizara ya Sports kwa kuwezesha hii hata hii mbio ya The Great Chepsaita Cross Country iwe inaendelea hivi. Mpango katika ama ile mpango imewekwa hapa ni katika hali ya juu mpaka ile na vile ulisikia Trevor alisema this is an international event. Trevor.
Stone. Nimesikia Stone watu wakimbiaji kutoka Mount Elgon ambayo tunatizama sasa. Ukiangalia Mount Elgon Kapkugo, wale ambao wamekuja hapa na wana train katika 42 camps. They are in the 42 camps kwa Kenya hii, and we want to thank the Cabinet Secretary kwa kuwezesha kuwasponsor pia hawa wakimbiaji wetu ili tuweze kuangalia our showcase ya talent hapa Chepsaita.
And asante sana, the race still continues at 6 kilometers under 20 years men category happening right now. They're just coming into the third lap, I believe, and when they get to the finish line, we will let you know. But here's a special announcement to all the teams here represented. The next category of races will not be 2 kilometers, it will be 500 meters. Another announcement here. Kindly pay attention. The next category of races for the elderly will not be 2 kilometers, it will be 500 meters. So let's plan accordingly for all the officials in the field. The next three races will be 500 meters, not 2 kilometers as read in your program. This is a special announcement to all our crews on the field. The next three races will be 500 meters. That is the 46 to 59 years old category men, 46 years and above women, and 60 years and above men. Those races will be 500 meters. 46 to 59 years men, 46 and above women, 60 years and above men.
Alright, kuna tangazo hapa, driver wa ambulance ya Turbo Sub County unatakikana kwa gari. The driver of ambulance ya Turbo Sub County Enda kwa gari unatakikana kwa haraka sana.
All right, the Great Chepsaita Cross Country Run still continues, 6 kilometers here, down to about 1 more, 2 more kilometers to go. I told you I'm not a runner, so I may not be able to know that directly.
And all this is
Hata kilomita moja.
You have the body but not the strength.
Kwa ground vitu ni different, my friend.
Basi, all this is courtesy of the government of Kenya in conjunction with Athletics Kenya, na ni ile kwa ministry yetu ya Sports and Youth Affairs.
Asante, asante sana, asante sana Bakari, Trevor na Stone na Kemei upande ule mwingine. Sasa tunangojea wa kwanza hapa kuweza kuwasili, ama na huyu ni Charles Rotich, yuko Matthew Kipkoech, na watatu naona kumekuwa na mabadiliko hapa, yuko Simon Maiyo. Maiyo yungali katika nafasi ya tatu, na mpaka sasa ni Charles Rotich ndio huyo. Charles Rotich ndio huyo sasa. Wananchi tuwashangilie wanariadha wetu hawa. Charles Rotich ndio huyo. Anakuja Charles Rotich ndio wa kwanza sasa katika awamu ya kwanza na the Great Chepsaita Cross Country. Charles Rotich ndio huyo anaelekea kwenda kumaliza sasa. Anafuata na Matthews Kipkoech katika nafasi ya pili. Matthews Kipkoech.
Wapi vigelegele na nduru, tuwapigeni makofi wanapokuja.
Ndio
hiyo, ndio hiyo.
Charles Rotich ndio huyo.
Unasikia, ndio huyo Charles Rotich anakuja kumaliza.
This is what you can see right now, the final stretch, the final push ndio hiyo, 6 kilometers under 20 years men. Ndio kabisa hapo hivyo. The final push is right there. And the winner of this race has just crossed the finish line.
Hapa. Kati ya pili.
Number 2 coming up. Number 2 ndio huyo. There's a stiff race for the number 3 position. Number 3 for the power position ndio hiyo sasa. There's a stiff race there. Don't celebrate too early. Go
Kabisa, tupige
There you go. Gonna get some paramedics at the finish line. Asante sana.
Hey.
This is the 6 kilometers men.
Nambari 5, namba 6, namba 7 ndio hao. Tuwapige makofi, tuendelee kuwapigia makofi kabisa. Let's appreciate them.
All right, these are the champions of the world that you're seeing right here at the Chepsaita Cross Country Great Run, a treacherous 6 kilometers that they've already covered and have finished the race.
Hey, kwa hisani ya serikali yetu tukufu, National Government, Athletics Kenya na serikali yetu tukufu ya Uasin Gishu, the champions ambao walihusika kwa ukubwa sana katika maandalizi ya mashindano haya.
This is great. These are the athletes, 794. Na vile wanaendelea, unaangalia wanakuja hapa bado wako na ile nguvu ya kumaliza. Ni kama wanaweza ambiwa tuendelee, wanaweza sema twende. So pigeni makofi sana, wanakuja kumaliza. Kukimbia kilomita 6 kwa hii course sio rahisi.
All right, we want to congratulate all our athletes who are here making us proud. This is what Chepsaita Cross Country Run is all about. Running clean and living true and unleashing the talent of the future. We also run, celebrate, and unite as a nation. The only time we come together as a nation is when our athletes fly our flag high. And this is the future that you're seeing right here. People making us proud every single day. The tenacity, the valor, the strength, the resilience to come all the way to the finish line. Regardless of how tired they are, they still finish the race. 6 kilometers of what has been dubbed as the most treacherous trekking field for cross country, and a record number courtesy of the Ministry of Sports, Youth Affairs, Creative Economy, for ensuring that they are cross country represented here from all the 42 camps, having been funded by the government. And now we have a record 794 athletes from across the country showing their prowess here and making us all proud. The race is not done yet. 794, you can see at the farthest end, bado kuna wenye wanakimbia huko mwisho. We also want to thank everyone who's here, all the spectators, all the way up to the mountain. Kuna wengine wako na binoculars huko juu, na bado wako na sisi hapa karibu.
And Trevor, for the benefit of our viewers and listeners, pia ni kuwa Kenya has always been on the top in matters cross country. Tangu enzi za kina John Ngugi, Paul Tergat, Edward Masai, Hellen Obiri, pia kwa sasa kina Chebet Meja who are doing so well. The country is above any other country in the world when it comes to cross country. And cross country is also a very difficult race to run. Why? This because of that concoction of competitors. You get marathoners here, you get middle distance athletes here, and also long distance athletes all together competing for honors in cross country in the same same event.
I've been told there are some who run steeplechase and they are in this cross country.
Yes.
So it's a mixture of all athletes. That's why with such terrain we come out being world beaters.
All right, as the race continues, we're getting ready for the third phase of this competition, which is the 46 to 59 years men category. Another final announcement here, that race will be 500 meters, same to the 46 years and above women and the 60 years and above men. 500 meters coming up in just a bit. That will come right after the award ceremony.
Na pia ni shukran for the entire leadership ambao wamefika hapa leo hii to praise this very important day in Uasin Gishu County. Of course, this county today is full of leaders wenye wamekuja ku witness at this very, very, very important race here today, and this Chepsaita Cross Country, which is now officially in our athletics calendar.
Bakari And this is the first edition. Bado nasikia kuna Tinderet Barngetuny Mountain Run itakuwa ni January tarehe 7.
Tarehe 7
Kumbuka hiyo sasa, patron wao yuko hapa tayari, bado Julius Melly wa kutoka kule Tinderet. Tuko tayari kukimbia katika mountain run pia.
Ameanza kulete makaribisho.
Na hii, this is the best practice that we've done here, kwa sababu hapa pia kuna milima na mabonde, milima na mabonde, challenges pia ni mingi. Kwa hivyo ile Tinderet tuko tayari.
Labda pia ni kumshukuru pia uongozi wa Athletics Kenya led by the APO President Lieutenant General Tuwei. Note that is also the Vice President of World Athletics, na ni kwa uongozi wake ambapo Kenya imeweza kunawiri sana katika riadha. And AK has always been voted as the best run federation in Africa.
Na tunashukuru pia Farouk Kibet, patron kabisa wa Chepsaita, the great Chepsaita Cross Country. Kando na hiyo, mambo mengi sana ambayo ameweza kufanya hapa, na anakumbuka nyumbani kila wakati akija hapa. Kwa hivyo mimi kongoi, asante sana. Kongoi ni asante, ama tunasema newega, ama tunasema erokamano.
Pia kemei mashabiki ambao wamefika kwa wingi wao, wengi wengi, mpaka wengine Trevor anasema
Wengi kabisa,
Wanatumia binoculars.
wanatumia binoculars. Wale majamaa tunawashukuru sana, wako milima juu.
basi
Alafu wana TV naambiwa hapa Bakari ya kuwa kuna mwana ama kuna mbunge ambaye pia anataka kukimbia katika hii 500 meters.
Anaitwa
Labda Trevor tueleze mengi.
Honorable Dan Wanyama, Webuye West. Amesema sasa hii 500 meters hii ndio size yake sasa.
Kwa hivyo Dan Wanyama ako tayari.
46 to 59 years.
Wanyama nafikiri ameona kidogo.
Yes. Ameona wabunge kidogo led by majority leader.
Yes.
Kidogo tulikuwa tunawashuku.
Mheshimiwa is
Tukafikiria labda walikuwa na run race ingine.
one of the tallest legislators in the country.
Sasa yeye amesema anakuja kuwa redeem.
Yes.
This is the moment.
Basi anakuja karibu.
Yes.
Yuko tayari Dan Wanyama. Asante sana mundu wa Ingo. Tunajua sasa vile utarara wako mwenda hapo utakuwa mmoto sana. Leo ndio tutaona sasa Wanyama mwenyewe anakutana Kiprotich. Waamue sasa, kwa sababu anapakana tena hapa. Tuko na Webuye hapa, tuko na Kakamega hapa, na tuko na Nandi na Uasin Gishu, na tuko na Trans Nzoia. Kwa hivyo hapa leo tunaona Dan, huyo ndio tunataka kuona vile atavunja rekodi.
Asante sana. The race is just coming to an end. This is the 6 kilometers under 20 years men. And then we get into the 500 meters, 46 to 59 years old category men.
Then 46 years and above women, 500 meters as well. And 60 years and above men, 500 meters. And then we get into the climax. 8 kilometers senior women and 8 kilometers senior men. Hapa sasa, hapo sasa ndio tunaweka bet.
Asante sana.
Ndio hapo ndio tuweke bet.
Hapo ndio tunaweka bet. Kemei
Lakini sasa zina. Lakini Kemei ameweka bet kwa Wanyama.
Wanyama.
Mheshimiwa Dan Wanyama.
I'm betting on Wanyama. I'm betting on Wanyama na Didmus Barasa. I'm betting on them. DJ, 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 warm up kidogo. Chemsha roho, chemsha roho, chemsha roho. Chemsha roho. Chemsha roho kidogo tuone sasa vile Wanyama anafanya. Mheshimiwa Osoro, we believe you will do something here, lakini I hope hujakuja na Embarambamba. Because anatuonyesha maajabu, atapanda hii mamilima yote mpaka wale majamaa ambao wako pale. Osoro pia yuko hapa, wako tayari, wamekula psych vizuri sana. Kumbuka hiyo race ambayo Trevor amewaambia ilikuwa 2 kilometers, lakini sasa hivi itakuwa ni 500 meters na tumeamua, I'm betting on Dan. Dan.
Haya.
Didmus, mimi najua ulikuwa umekimbia yako, lakini Dan sasa ndio niko kule ndani.
Sasa Silvanus Osoro mheshimiwa pia amesema yuko kwa hiyo race.
Osoro, Osoro.
Same race.
Nacho
Hiyo ya category ya 46 to 59 years, 500 meters men.
Osoro.
The majority whip ako hapo.
Osoro mheshimiwa.
Wapi ngoma Osoro?
Kidogo.
Yes. Ndio.
Na kijana yuko in shape. Mheshimiwa Osoro tu anaonekana yuko in shape.
Yes. Sasa yako represented. Bas. Hiyo itachacha moto kabisa.
You see, bado mambo, bado.
Quick announcement, quick announcement. The under 20 boys category, Charles Rotich, Matthew Kipkoech, Simon Maiwo, mnaitwa pale kwa finish line tafadhali. Charles Rotich, Matthew Kipkoech, Simon Maiwa. Tafadhali make your way to the finish line as we finish this race under categories of the men under 26 kilometers. Charles Rotich, kindly make your way to the finish line. Matthew Kipkoech na Simon Maiwa. Simon Maiwa, Matthew Kipkoech, Charles Rotich. This is an announcement for you wherever you are. If you're listening to me, head to the finish line tafadhali. Mnangojewa huko sasa hivi before we start the next category of races that will be star-studded. 46 to 59 years old category men, 500 meters, featuring Dan Wanyama, Webuye West MP, and Silvanus Osoro, Mheshimiwa, Majority Whip in the National Assembly. They say this is their time to prove their mettle. They've been training all along. Sasa leo wanatuonesha mbivu na mbichi. All right, mbivu na mbichi inaendelea sasa hivi as we finish the race in the category of the 6 kilometers under 20. That is the category for men. Tiren, uko tayari huko kwenye kona? Tiren.
Tunasubiri sasa, program ni upande ule kule sasa, na that is about award ceremony, and then from there we shall be having men age 46 to 59. They will be doing 2 kilometers,
That will be 500 meters, 500 meters, yes.
500 meters.
500 meters.
Basi pia let me recognize Ezekiel Kemboi Yano, who is with us here. Karibu sana Ezekiel.
All right, our stars, Webuye West MP, Honorable Dan Wanyama, Honorable Silvanus Osoro, Majority Whip. This is your time to head to the starting point. Wakati umefika. Head to the starting point.
All right, to compete with the 40, 46 to 59 category.
Tuende starting point.
Time for the truth.
Tuende starting point. Hapo ndio tutajua mbivu na mbichi. 46 to 59 years old category, 500 meters tayari wako huku.
Ambia waje sasa.
46 to 59 years.
Before that begins, before that starts, before muanze Tiren huko, tutapeana awards hapa haraka haraka. Tiren tafadhali mshikilie kidogo, tupeane awards mbio mbio. All right, as soon as the race is done, ama bado
Honorable BK ako ndani
hapo, mshikilie kuelekea kwenye starting point.
kutoka Soi. Silvanus Osoro yuko pale, Dan yuko ndani, BK mwenyewe kutoka Soi. Lakini kabla hujaanza, we have to give out the award.
Yes. Wanajog kidogo kidogo, tupeane awards under 20. Let me call upon Pamela Kosgei, Diana Chepkemoi, Mercy Chepkemoi, wawe tayari kuvishwa medali. Wawe tayari tafadhali. We want to make this really quick before we start this next race. Tafadhali get ready, get ready, get ready.
The White Christian Hospital, asante sana White Christian Hospital ambayo sasa hivi wako na branch hapa Kapsabet, Nairobi, Eldoret na kule kwingine Nairobi na City Nairobi. Asante sana. We've seen you here, tunaona kazi nzuri ambayo wanafanya pia. The Ministry of Health pamoja na wale wote wauguzi ambao wako hapa.
Asante. This category will be awarded by Honorable Emmanuel Wangwe and our champion Janet Chepkosgei.
Thank you.
They'll be helping us to award this first category, 5 kilometers under 20 years women, 436 took part. We are awarding Pamela Kosgei, number 1, Diana Chepkemoi and Mercy Chepkemoi, Diana Chepkemoi, Pamela Kosgei. You know the drill by now. Twende unavishwa medal, unapewa voucher. We play the national anthem. We treat you just the same way we treat our champions and our world leaders and athletes. Mercy Chepkemoi, Diana Chepkemoi, and Pamela Kosgei. As they go up to the podium, let me call upon Honorable Emmanuel Wangwe, tafadhali, and our champion Janet Chepkosgei. Go up podium, tafadhali.
Janet is a former Commonwealth champion, former world
Asante sana.
Hii picha yote iko pale.
champion, na pia silver medalist in the Olympics.
Nitamaliza wale.
Asanteni sana. As soon as they get there, Mercy Chepkemoi, step up to the third. Diana Chepkemoi, step up to the second, and Pamela Kosgei. Tafadhali.
You can keep on opening.
They will be awarded by Honorable Emmanuel Wangwe and our world champion
Hata ya kusema break news inaweza toka hiyo.
Iko.
Janet Chepkosgei.
Thanks for watching. Team ya lineup.
All right.
Eh?
Lineup football.
Let's make that happen. And the men category stand by: Simon Maiwa, Matthew Kipkoech, Charles Rotich, tafadhali, mbio mbio, mbio mbio.
Ya kuweka hizo vitu.
Yes, of course.
All right. Number one, number three. We start with number three, Mercy Chepkemoi. Kindly step up to the podium and get your medal.
If you want to put
Haya, wewe ukiandika na hii, hebu rudisha hivi. Rudisha tu back to kawaida.
All right.
Ni
Medal awarded by Honorable Emmanuel Wangwe.
hii ama rudisha tu.
Asante sana. Round of applause for her. She gets a medal.
fungua.
Na hii no mstaki.
And the award
Hiyo ndio hii.
is 30,000 shillings.
Yote yote ama hii ya mbele hii.
All right, the second one, Diana Chepkemoi.
Ya juu hiyo.
Asante sana, Diana Chepkemoi, get your medal. Diana Chepkemoi, tafadhali. Haya, twende kazi. The race is already on, so we want to do this really quick. This is only 500 meters. Tafadhali, tafadhali, let's make that happen. 40,000 awarded. Asante sana, round of applause. Let's get number one, Pamela Kosgei. Pamela Kosgei, get your medal, tafadhali. The 500 meters race has already started. Pamela Kosgei is our number one under 20. Give our voucher, tafadhali, 60,000 Kenya shillings. 60,000 Kenya shillings. Let's take pictures. There is a race ongoing, so we will play the national anthem at the end. Not now, not now, tafadhali. There's a race ongoing. We will play the national anthem at the end. All right. Thank you so much. Let's bring up the boys in the men category. Asanteni sana. The photo ops are done. Asante sana.
Come together for a quick photo. This is the 500 meters, is already halfway done. All right.